Karibu, karibu sana mtazamaji kwenye tafakari ya leo. Tafakari ya channel hii dira yake ni kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 18. Katika sura hiyo Mungu anawaambia watu wake, mmenena mambo magumu sana juu yangu. Wao wakauleza, tumenena maneno gani? Mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Mmepata faida gani kwa kufuata maagizo yake? Lakini tunaona wale ambao hawafuati maagizo yako wananawiri, wanafanikiwa katika maeneo mbalimbali, jambo ambalo limewakosesha raha. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anayeona mawazo yako. Na katika sura hiyo ya Malaki sura ya 3 mstari ule wa 16 na mpaka 18, Mungu anasema sasa hivi nitawaonyesha tofauti iliyopo kati ya yule anayemtumikia Mungu na yule ambaye hamtumikii Mungu. Nyinyi wenyewe mtapambanua yupi mwenye faida zaidi. Sasa katika tafakari hiyo tunaingia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 tuweze kutafakari zaidi kutokana na maneno hayo. Je, kwenye Agano Jipya tunakutana na vitu gani? Mathayo sura ile ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 kuna maneno yafuatayo. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia hivi, kukiwa jioni mnasema kutakuwa na kianga, na kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Wanataka watoe ishara. Kama wewe ni mwana wa Mungu, umetumwa na Mungu, fanya kama alivyofanya Eliya, akaita moto kutoka mbinguni. Sasa napenda nikwambie kwamba ishara zina kazi yake. Ishara zina kazi yake, na wewe kama mtu ambaye unamfuata Yesu Kristo, huyu Yesu alipowaambia kwamba hamtapewa ishara zaidi ya ishara ya Yona, ni kwamba Yona alimezwa na samaki akakaa siku ya tatu, na siku ya tatu samaki yule akamtapika nchi kavu akiwa mzima, akiwa anazungumzia ufufuo wake kwamba mimi nitakufa alafu nitafufuka. Hiyo ni ishara ya kuthibitishia mwanadamu kwamba kifo sio mwisho. Kama vile unavyoizika mbegu ya mahindi ardhini ikaota ikatoa mhindi ukazaa matunda, kadhalika kuna roho ambayo Mungu ameipanda ndani yako, haitakufa. Mbegu iliyopandwa miaka 800 iliyopita leo bado inapandwa, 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 inapandwa. Kadhalika na wewe. Sasa kutokana na hilo basi, ishara hiyo kwamba kifo sio mwisho, Yesu akawaambia wanafunzi wake, itamfaidia nini mtu akipata mali za ulimwengu mzima akapata hasara ya nafsi yake na kwenda kwenye jehanamu ya moto? Sasa itamfaidia nini? Mahali pengine akasema ni afadhali mkono ukikosea ukate, usije ukaingia mbinguni ukiwa na nusu mkono, ukiwa na mikono yote, lakini at least uko mbinguni sio jehanamu. Maana mateso ya jehanamu ni ya kupita kiasi. Sasa basi, katika tafakari hii tunajifunza nini? Ni kwamba sisi ambao tunamfuata Yesu Kristo lazima tuamini kwamba kuna nguvu ambayo Mungu anaweza kuitumia katika maisha yetu kufufua mambo ambayo yanataka kufa, kuyafufua, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni shule, elimu, na kuna mambo ambayo yafufuke alafu yafanye kazi vizuri zaidi kuliko mwanzoni, yabadilike, yawe mapya. Pia kuna nguvu ambayo Mungu anataka ifanye kazi ndani yako. Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15. Kwa sababu hiyo nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwisho wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu sisi tuaminio jinsi ilivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake ndani yetu, aliyotenda katika Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Unaona, nguvu hii aliyomfufua Yesu inaweza kutenda kazi katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi zako, katika ndoa yako, katika masomo yako. Sasa hii nguvu unaipataje? Hii nguvu unaipataje? Nguvu hii ambayo itendayo kazi unaipataje? Twende kwenye kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya 8. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari ule wa 10. Nehemia sura ile ya 8 mstari ule wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi: Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Ni jinsi gani wewe utamwangalia Mungu na kufurahia Mungu na kumshangilia Mungu ili Mungu atende kazi ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo furaha ni kigezo muhimu sana cha wewe kupokea nguvu ya ufufuo ndani yako. Ndio maana tunasherehekea siku ya Pasaka. Kwa hiyo usipokuwa na furaha huwezi kuwa na nguvu ya kumshinda shetani. Usipokuwa na furaha huwezi ukawa na nguvu ya kuona Mungu anakuelekeza wapi, vitu gani vya kuacha, huwezi. Kwa hiyo furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Je, unayo furaha? Na Mtume Paulo akakazia akiwa analifahamu hili, akasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana. Kwa hiyo ni amri, sio pendekezo. Kwa hiyo kama huna furaha katika maisha yako, tambua kuna kitu fulani kinakosekana na uko chini ya laana. Katika video inayokuja nitakwambia kwa nini mtu asiyekuwa na furaha yuko chini ya laana. Kwa hiyo endelea kufuatilia video inayokuja, nitakwambia kwa nini mtu ambaye haishi kwa furaha yuko chini ya laana. Nakutakia shughuli njema na kazi njema na usiku mwema kama unasikiliza kipindi hiki usiku. Bye bye.